Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yeah, mambo ni freshi sana, mambo ni poa. Ikumbuke hapo jana Baraza la Sanaa BASATA iliweza kutoa tamko kuhusiana na tuzo ambazo zimekwisha kuandaliwa, tuzo za mziki za Tanzania. By the way, tuzo hizi tangu zitangazwe kumeshaingia dosari kubwa sana, especially kwa wasanii kutokukubaliana na hizi tuzo za Tanzania. Umeona, huu utakuwa ni wakati mwingine tena, kwa sababu mwaka jana pia kulikuwa na tatizo kama hili la baadhi ya wasanii kuzikataa tuzo hizi za Tanzania na kuona kwamba zinaendeshwa kwa namna fulani vya kujuana na namna fulani vya yes ya ushikaji. Umeona? Sasa katika hizi tuzo, mfano kama Dully Sykes tayari ameomba yeye kuondolewa kwenye tuzo hizi za Tanzania Music Awards. Umeona, ni kwa sababu ya vipengele alivyokuwa amewekwa kwamba yeye hakufurahishwa nacho. Mfano Dully Sykes alilalamika na kusema yeye ni msanii mkongwe wa muziki wa Bongo Flava. So ametoa ya moyoni kwamba muda mchache baada ya majina ya kuwania tuzo hizo za TMA kutangazwa na Baraza la BASATA Sanaa, bila Baraza la Sanaa Tanzania. Yeye alikuwa amewekwa katika kipengele ambapo alikuwa anashindanishwa na Mbosso, alafu alikuwa anashindanishwa pia na Alikiba na Marioo TZ pamoja na Harmonize. Umeona? Sasa yeye amedai kwamba hao wote ni wadogo zake na hapasi kushindanishwa nao. Na it is true ukiangalia kiukweli, kwa sababu yeye ni nguli wa mziki, maana yake alitakiwa shindanishwa na mwanguli wake wa mziki. So mambo yamekuwa ni hivyo, alafu kuna vipengele vingi ambavyo vimewekwa. Kiukweli wasanii wamekuwa wakivilalamikia sana vya masuala ya haya tuzo hizi za mziki. Umeona, ukiachilia mbali Mbosso pia amekuja juu na kuanza kulalamika especially kwenye tuzo la msanii bora wa mwaka. Umeona, wamelalamikia sana na hata Diamond Platnumz kwa mfano, kwenye msanii bora wa mwaka Diamond Platnumz yeye hayumo, na ngoma pia za Mbosso hazimo. Pia kwenye album bora Mbosso amelalamikia sana kwa sababu nyimbo zake zimekuwa hited sana katika mwaka huu. Umeona, especially kwenye EP yake alikuwa ameitoa mwaka jana, kuanzia mwaka jana na mwaka huu ngoma zake zilikuwa ni kali sana, so kutokuwepo kwenye album bora imekuwa ni issue ya ajabu sana. By the way, hata we don't know ni kitu gani ambacho kinaendelea. Alafu kwenye msanii bora ambapo kuna Harmonize, kuna Marioo, umeona, ni namna fulani hivi ambayo imetokea baadhi ya wasanii, kwa mfano wa WCB. Wasanii wengi wa WCB wamekuwa ama kutokuonekana katika nafasi hizi za kugombanisha, za kushindania huu ushindani. So WCB wamelalamika na kujia juu namna hii ya namna ya ushindanishi wa masuala ya muziki wa Tanzania, kiasi kwamba wameamua mashindano bwana hayana umuhimu na ikiwezekana wajitoe kwenye haya mashindano. So ugomvi mkubwa ama ishu kubwa inalalamikiwa sana sana kuhusiana na WCB. Inaonekana WCB wamekuwa kitengo sana katika haya mashindano ya TMA, umeona, ya music ya Tanzania yanayoandaliwa na BASATA ama shirika la Baraza la Sanaa Tanzania. Kiukweli mambo ndo kama hivyo, wasanii wamekuwa wakilalamikia sana kuhusiana na hizi tuzo ambazo muda mrefu zinategemea kuanza. So habari kubwa ni hiyo kuhusiana na ulalamikaji mkubwa uliokuwepo wa tuzo hizi, okay?